Ni baada ya likizo ndefu wanafunzi kukaa nyumbani huku shule zikiwa zimefungwa kutokana na kusambaa kwa virusi vya korona nchini. Naam, hayawi hayawi huwa yasiyotarajiwa yakawa. Sasa Wizara ya Elimu inawataka watahiniwa mwaka huu kurejea shuleni Jumatatu ijayo ya tarehe 12 mwezi wa Oktoba mwaka wa 2020. Licha ya kuwa na pingamizi, lakini Profesa George Magoha anatakiwa kufika mahakamani tarehe 14 mwezi wa Oktoba mwaka wa 2020, siku ya Jumatano. Tulitembelea mojawapo ya shule na kufanikiwa kumhoji naibu mwalimu mkuu kuhusiana na walivyojiandaa kuwaandaa watahiniwa. Sasa mwalimu, kama shule mmejiandaaje kukaribisha wanafunzi on Monday, kuwaandaa kufanya mtihani? Kama shule mmejiandaaje?
Kama shule tumejaribu kadri ya uwezo wetu, hasa tunapotarajia wanafunzi wetu kurejea shuleni wiki ijayo siku ya Jumatatu. Kwa mfano, tumeweza kununua kifaa ambacho kinaitwa thermogun cha kuweza kutusaidia katika kupima temperature. Pia tumeweza kuweka water points zote in place ili tuwe tunatumia katika kunawa mikono yetu na pia wale watoto ambao wataingia Jumatatu. Na pia tumeweza kuweka marking haswa katika dormitory, kila mwanafunzi mahali atakuwa analala, na pia pale dining hall when they be lining for the meals tumeweza kumark, na pia their sitting arrangement in classes pia tumeweza kufanya marking to ensure social distancing. Kwa upande wetu kama walimu tumeweza kurejea wote, all our teachers are present and they are ready to prepare our candidates for their final exams come early next year, that is 2021. Kwa hivyo wote wako na wame prepare their professional documents, they are all in place. They are simply waiting for the candidates on Monday so that we start that is the teaching.
Labda kuna changamoto yoyote ambayo mnapitia hasa wakati mnazingatia iliyoagizwa na Wizara ya Afya na mngependa serikali ya kaunti ama serikali kuu iwasaidie?
Kawaida changamoto huwa hazikosi. Kwa mfano kama shule, ile mazingira ambayo shule yetu iko, ni dhahiri kuwa maji ya kutosha ni changamoto. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti ama serikali kuu iweze kuingilia ili tuweze kupata maji ya kutosha ya kuweza kutumia, hasa wakati huu tunapigana na hili janga la corona. Kwa kweli maji huwa tunapata kutoka mbali, all the way from Garissa. We buy water from Garissa yenye tunatumia humu shuleni. Na saa zingine unapata maji imeisha, tunapoagiza inachukua siku mbili tatu kufika shuleni. Kwa hivyo it is really a big challenge. Pia kuna changamoto ya stima. Huku shuleni huwa tunatumia solar energy ambayo saa zingine haiko reliable, hatuna stima. Kwa hivyo tunaomba serikali kama inaweza tuweze kuunganishiwa stima ili iweze kutusaidia katika mambo kadhaa humu shuleni. Kila mahali tunaona nyaya zimeweza kuwekwa, Transformers, they are all over, but unfortunately we don't have electricity in school and in Bangale area at large. Kwa hivyo serikali inaweza tuangalia upande huo.
Yaonekana walimu wapo tayari, lakini swali ni je, wazazi wapo tayari? Huyu hapa mzazi mmoja wa mtahiniwa. Nilikuwa nataka nikuulize kiasi kuhusu shule.
Yes.
Wewe kama mzazi.
Yes.
Kwanza shule wamesema wanafungua Jumatatu.
Yes.
Wewe kama mzazi unaonaje ama unafikiriaje?
Kulingana na mimi, Bwana Magoha amefanya jambo la busara sana na nataka kumpongeza sana. Ilikuwa hata tumetiwa wasiwasi. Personally nilikuwa na wasiwasi sana. Nimekuwa nikiona hata watoto wa majirani jinsi wamekuwa wamejiachilia fanya vitu zingine, unashindwa kama ni watoto ama si watoto. Lakini juzi Jumanne kitu mwendo wa saa 7 hivi nilifurahia sana niliposikia Bwana Magoha ameamua shule zifunguliwe tarehe 12 kwa darasa la grade 4, standard 8 na form 4, the candidate class.
Okay. Sasa mbona umpongeze na ufurahie kwa kufunguliwa shule?
Kweli kabisa mimi ni msomi na najua na okay, na mimi ni adult pia. Sasa kitu inafanyika saa hizi, unaona watoto wakianza kupotea. Kenya tulipopata uhuru kulikuwa na shida tatu. Ya kwanza ilikuwa kutoa umaskini, kutoa ujinga, na ya mwisho ni kujikomboa. Sasa hii ni kama tulikuwa tumeanza kurudi zile miaka za kale. Aliposema hivyo na kulingana na venye tunaona Kenya yetu venye tunaendelea, niliona ni kama kuna tatizo kidogo, watoto wakikaa nyumbani. Walimu kweli wamekuwa wakifanya kazi ya maana sana. Wamekaa nyumbani kidogo miezi 5, 6 hapa, wale wazazi wenye walikuwa wameachilia watoto wao wameona siku mrefu kweli. Mi kwangu wamekuja wakilialia, lakini tumekuwa tukisaidiana tu tukisonga mbele polepole.
Okay. Alafu nikuulize kwa kifupi, labda uko na mwenye anarudi shule Jumatatu?
Kweli kabisa Bwana Yusuf, niko na mwanafunzi pale darasa la 8 ambaye ni candidate. Nilikuwa nimeanza kujipanga sawasawa mwaka ujao nianze kutafuta venye anaingia shule mzuri pale secondary. Pia niko na mtoto wa grade 4. Grade 4 pia wenye wanafanya the competence, the curriculum based competence. Wanaenda kufanya mtihani yao kuu, pia niko nayo. Kwa hivyo walikuwa wameanza kufa hata moyo walipoambiwa mwanzo watarudia darasa la 8 na huyu kurudia grade 4. Sasa hizi nimeona mtoto amefurahi, amefurahi. Wanaona ni kama ile ndoto yao itatimia. Yeah.
Na sasa ungependa kuambiaje wazazi wengine wenye labda wanasema wanafunzi wao hawezi enda shule kwa sababu hawajajitayarisha ama sababu ingine ile?
Kulingana na mimi naweza kupatiana advice kwa wazazi wenzangu. Hii ni nafasi ya watoto wetu, tusichezee. Watoto wetu wapate elimu. Najua vidole zetu sio sawa, wala mfuko pia sio sawa. Hii ni jambo yenye imekuja ya kidharura. Tusiwe watu wa kulialia kila wakati. Tusaidie serikali na tusaidie watoto wetu. The more they keep on staying at home, the more we keep on losing them to other things. So ombi langu kwa wazazi wenzangu, tushikane vizuri. Pia naweza omba pale the national government through the Constituency Development Fund wajaribu kuweka hiyo pesa yao kwa mashule ili wanafunzi wasiangaike na hii maneno ya karo. Mwisho kabisa ningeomba pia serikali venye walikuwa wamesema there will be free masks, face masks. Tuliona Bwana Magoha akitembea pale Rivatex and NYS. Hiyo maneno hatuelewi venye inaenda, lakini si tulisikia akipanga panga. Kuna wale wazazi ambao hawataweza kununua hizi vitu, hizi bidhaa.
Tunaomba serikali isaidie kadri ya uwezo wao, na wazazi nao pia wasiachilie serikali kila kitu. Watoto ni wetu na tunawatakia mema.
Shukran kwa maoni yako.
Asante sana Bwana Yusuf, karibu nyumbani wakati wote.
Imekuwa ni kukurukakara katika ngazi za serikali, hasa upande ya elimu, lakini Profesa George Magoha aliwakumbusha Wakenya methali ya kimombo inayosema "better late than never". Nikiripotia kutoka mtaa wa Bangale, kaunti ya Tana River, mie ni Toto la Nyumbani, Stress Dr.